Hello ndugu zangu wa Tanzania, leo nitawapeleka kwenye historia fupi ya Malaysia na Singapore ya mwaka 1963 na mwaka 1965. Kabla sijaenda huko nitawaambia kitu kimoja. Kwanza, mimi sio muumini wa masuala ya ubaguzi, ndio maana huwa napigania haki za kwangu, za marafiki zangu na Watanzania wenzangu kwa kuzungumza, kwa sababu ndo kitu pekee ambacho ninakiweza. Lakini zaidi napigania ukombozi wa fikra za Mtanzania mwenzangu, kwa sababu ninaamini kila Mtanzania akiwa na fikra tunduizi inakuwa ni rahisi kujitetea mwenyewe. Ukijitambua ni rahisi sana kujitambulisha. Hii kitu huwa nairudia mara kwa mara kuambia. Sasa enzi za uhai za Mheshimiwa Lukuvi aliwahi kusema jambo moja kwamba, na ni jambo ambalo viongozi wengi wa CCM wanalitumia wanapotaka kuzungumzia muungano au muungano kusikia unazungumziwa kwa habari ya kujitenga. Sipendi ubaguzi. Lakini Lukuvi alisema hivi, ninanukuu, kwamba kama Zanzibar tukiwaacha, mnataka wajitengenezee serikali ya Kiislamu, kwamba Waarabu watarudi pale, wakisharudi pale itakuwa Islamic State na wataanza kutusumbua huku. Ni kauli za marehemu Lukuvi. Lakini huyu huyu Lukuvi na wenzake, enzi za uhai wake na wenzake waliokuwepo Watanzania, hapa ndipo mtafakari hawa wanasiasa. Wao ndio waliwaleta Waarabu kupitia DP World na kuimiliki bandari yetu. Sasa nyie mnakataa wenzenu wasilete Waarabu wakati nyie mliweza kuwaleta mpaka kwenye mbuga za wanyama. Kuna baadhi ya mbuga za wanyama ukifika tu zinasoma United Emirates. Waarabu nyie mmeshawaleta mpaka kwenye utajiri wenu wa urithi wa taifa lenu, mbuga za wanyama na bandari zenu. Okay, mnataka kuongelea kwamba pale wataleta ugaidi. Sisemi mvunje muungano wenu, lakini ukifikia hatua ya kuona kwamba huyu mtu hakutaki, hata awe mwanamke kwenye ndoa au maisha ya kawaida, kuachana huwa kupo. Na nitaongea kwa pande zote mbili, Tanganyika na huko Zanzibar. Hebu tafakari kitu kimoja, tuanze kwa Wazanzibari. Video hii mtahitaji akili sana kuielewa. Tuanze na Wazanzibari. Hivi Wazanzibari mnaamini kwamba leo mkijitenga mnaweza kusimama? Yes, yawezekana mkasimama, kwa sababu mwaka 1963 Singapore ikiwa imeachwa nyanga nyanga iliamua kujiunga na Malaysia. Baadaye Malaysia wakaona Singapore kama hawana msaada, wavuvi wanatunyonya tu, maji ya kunywa wachukua kwetu, nini wachukua kwetu. Ilipofika mwaka 65 wakafukuzwa, na waziri mkuu wa Singapore wakati huo akadesign vitu kibao. Kwanza alifuta lugha yao, akaweka lugha ya Kiingereza ili awe vizuri kimataifa, akakaribisha wawekezaji kwa gharama nafuu, akanyanyua vipaji vya vijana wake, akatengeneza wataalamu, na leo Singapore ni kubwa. Kwa hivyo kuliongoza taifa lolote inaweza ikategemeana na akili ya kiongozi atakayekuwa nayo kwa wakati huo, na taifa lao likawa kubwa. Yes, Zanzibar mnaweza mkajiongoza. Lakini mmewahi kuwaza kwamba kama mtakuwa taifa huru, tafsiri yake ni kwamba Watanganyika watakao kuwa huko, maana yake watakuwa wakimbizi sasa, watatakiwa kuwa na vibali maalum vya kuingia kwenye taifa lenu, na kutakuwa kuna sheria za kuwabana huko. Kwa hivyo watatakiwa kurudi huku. Na huku tutafanya operation kama ya mwaka 2014 ya kuondoa wahamiaji haramu iliyofanywa kipindi cha Jakaya 2013-14. Kuwarudisheni wale wote wenye maduka wanaojiita Wapemba wa nini, wote warudi huko. Mnajua nini kitatokea? Kutakuwa kuna hali mbaya ambayo itawasumbua sana kufikia malengo yenu mnayo ya target baadaye. Tanzania bara huku sasa, Tanganyika, watu waking'ang'ania kujitenga, waacheni. Tunajua changamoto ya utendaji wa kazi kwenye mahoteli kwa vijana wa Kizanzibari, na nguvu kazi ya vijana wa Tanzania inakuza uchumi wa Zanzibar, wao hawalioni hilo. Huku kwetu Tunachotakiwa kukifanya ni nini sasa? Tunaamini ninyi wabunge mnang'ang'ania vijana wa Kitanganyika wasiondolewe Zanzibar kwenye kazi wanazozifanya, kwa sababu ninyi mmeshindwa kutengeneza ajira mpaka vijana wenu wanaondoka kwenye taifa lenu wanakwenda sehemu nyingine kuanza kuoneshwa ubaguzi, kwa sababu huku kwenu hamjatengeneza misingi mizuri ya ajira. Kuna namna nyingi sana ya kutengeneza vivutio vya kitalii vikavutia mara saba ya hivi vinavyovutia sasa hivi. Na vijana wetu wasingeenda kufanya kazi kwenye mahoteli ya Zanzibar, wangefanya kazi kwenye mahoteli ya Tanganyika. Na uchumi wetu sisi huku tuna vitu vingi sana vya kuvutia watalii. Kama ni masuala ya viungo, zipo jiografia ambazo zinaweza. Kwa mfano nimewahi kuongelea siku moja zao la vanilla peke yake linakubali sana kanda ya ziwa kule kwa Bukoba. Vanilla inakubali maeneo ya Bugabo, Kishanje na maeneo mengine kama hayo. Lakini tumeshuhudia miti ya karafuu ya nini, watu wanapanda Kagera kule inakubali. Hii midarasini, miti ya midarasini ipo kwa ukubwa maeneo ya Bukoba inakubali. Tunaweza tukafanya hivyo na sisi tukapata spices za kama ni utalii wa viungo watu wakavikuta. Mbuga za wanyama tunazo nyingi. Hamna haja ya kugombana. Kwa hivyo niwaambieni tu Zanzibar kitu kimoja kwamba unapotaka kufanya jambo lolote ambalo labda ni la hatari au ni zuri, angalia furaha watakazozipata wengine baada ya jambo lako kukamilika. Mungu awabariki wa Tanganyika, Mungu awabariki wa Zanzibari. Tujifunze uzalendo Tanganyika. Watengenezeeni mazingira vijana wenu. Kwa mfano kuna kitu kimoja ambacho huwa mnakisema kwamba ili swala la kuwa na hofu ya kiulinzi. Imarisheni intelijensia yenu ya ulinzi pale Wazanzibari watakapotaka kuishi peke yao. Naamini ni kisiwa kidogo sana kwa Tanganyika tukiamua kwamba kupambana na ugaidi utakao kuwa pale. Kama utakuwepo, siamini mimi kama wanaweza kuwa magaidi, na kama watakuwa magaidi watafanyiana ugaidi wao, wanakuja kudai nini huku tena wakati walichokidai kama nchi yao kitakuwa tayari. Lakini sisi itatusaidia kwamba yeyote yule mwenye kitambulisho cha Mzanzibari mkazi itabidi arudi kwao. Kwa hata uchaguzi wa rais tunaweza tukaurudia. Tunachotakiwa sisi kwa kifanya kwamba tutakuwa tuna mashaka na wale watu, tutengeneze uimara wa jeshi letu, uzalendo. Na niwaambie kitu kimoja, mlinzi wa kwanza wa taifa lake sio jeshi wala polisi, ni raia wa taifa hilo. Mkitengeneza uzalendo wa kutosha, mafunzo ya migambo yakawa na mara mbili ya pale yanavyofanyika, yakafanyika kwa vitendo, watu wakafundishwa namna ya kulipenda taifa lao, lakini na uzalendo mwingine wakafundishwa kutoka shule za misingi, watu wakakua wakiwa na elimu ya uzalendo wa kulipenda taifa lao. Ukiritimba ukaondoka kwenye jeshi la polisi, ukiritimba ukaondoka kwenye jeshi la wananchi, ukiritimba ukaondoka magereza na uhamiaji, utawala wa sheria ukakubalika, tukawa na uchaguzi safi, tuna tume nzuri na tukasimamia miradi yetu sisi wenyewe kwa akili tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Ninaamini hata Zanzibar wakiamua kuwa peke yao, hakuna ugaidi wao unaoweza kuvuka maji kuingia huku tusiudhibiti. Shida ni kwamba hatuziamini akili zetu katika kujilinda. Ndio maana ili tusiingie kwenye migogoro yoyote tunakuwa watumwa, yani wajikuta taifa lina machawa lakini na serikali ni machawa kwa mataifa mengine makubwa, kwa kuwa na hofu za kushindwa kutengeneza mifumo ya ulinzi wenyewe. Viongozi msipojiamini, raia hawatajiamini. Na mbaya zaidi ni pale viongozi msipoaminika, raia hawawaamini ninyi. Jeshi la polisi msipoaminika, raia hawatawaamini ninyi. Leo hii kila mtu akipishana na polisi, akipishana na mwanajeshi, hamuoni kama mlinzi wa taifa lake au shujaa wa taifa lake. Anamuona kama mkiritimba fulani tu. Jitafakarini, acheni ubaguzi. Uzalendo namba 1 ni kwa wewe ambao hujasubscribe Nkobe TV. Endelea kusubscribe, like, comment. Tuikuze channel yetu. Mungu awabariki Tanzania.
Najua mpo kwenye vita kubwa sana na Dika, lakini mimi siko hapa kumuintroduce Dika kwamba ni mtu wa namna gani, na wala sijaja kuwatisha kwa nafasi niliyokuwepo nayo mimi, lakini nimekuja kama rafiki mwema tu. Kilichonileta hapa kikubwa ni kuwajuza kwamba iko hatari kubwa sana mbele yenu inakuja, na hii itawasababishia nyinyi kupoteza kila kitu. Mtapoteza furaha yenu, uhuru wenu, Ndoa yenu na hata mali zote mlizozitafuta kwa jasho.
Afande, sijakuelewa. Yaani natamani uzungumze taratibu, unieleweshe na nikuelewe. Unaposema kwamba tutapoteza furaha na uhuru wetu unamaanisha nini? Eh? Jaribu kunielewesha tafadhali. Na baada ya kunielewesha, nataka tuzungumze kama marafiki sasa. Uniambie tunapaswa kufanya nini ili tuwe salama.
Okay, nitakuelewesha. Mpaka sasa hivi ninyi mna kesi kubwa sana ya mauaji, na kinachosikitisha ni kwamba ushahidi upo ndani ya nyumba yenu hii. Mmemuua mtu na kumfukia humu. Kwa hivyo muda wote mamlaka zitakuja hapa kuwachukueni ninyi pamoja na kufukua mwili wa marehemu mliyemuua.
Sijakuelewa. Unamaanisha sisi ni wauaji na tumemfukia mtu kwenye nyumba yetu hii? No, hapana, inawezekana vipi sasa?
Afande, tunaomba msituingize kwenye michezo yenu. Sisi hatujawahi kufanya huo upumbavu kwenye maisha yetu. Tafadhali naomba mtuache.
Dokta, unajua madaktari na sisi jeshi la polisi wote tunafanya kazi kwa pamoja sana, na utaratibu wote unaujua, unaufahamu vizuri. Sasa unaposema kwamba tunawaletea michezo, unataka kumaanisha nini? Kwamba jeshi la polisi linaleta michezo kwenye serious case? Sikiliza, mimi hapa mwanzo wakati naingia nimewaambia fika, nimekuja kama rafiki, nimekuja kama rafiki mwema kabisa, lakini kama utahitaji nivae magwanda nitoke kwenye urafiki ni sawa.
Ah, no, samahani sana afande, na nikuombe utuwie radhi kwa sababu mke wangu ni mtu wa kupaniki, hivyo naomba umsamehe tafadhali. Ila naomba tuzungumze mimi na wewe kama wanaume sasa. Niambie tunatakiwa kufanya nini sasa ili tuweze kuwa salama?
Kwa sasa mnachotakiwa kufanya ni kuitelekeza hii nyumba na hati zake, ninyi mwende kuishi mbali na hapa.
Sijakuelewa afande. Kivipi yani?
Utanielewa tu. Mnachotakiwa kufanya ni kumtafuta mtu, mumwachie nyumba pamoja na hati. Hapo sasa ndipo msaada wangu mimi utakapokuja. Nitakuja nitafuta ushahidi wote humu, ili mamlaka zitakapokuja, wakija kufukua mwili, ile kesi itamlalia yule mtu mliyemwacha ndani ya nyumba, na mpaka hapo nyewe mtakuwa salama kuanzia hapo. Hii nawaachia muitafakari, na wapeni masaa 24. Hapo ndo msaada wangu mkubwa kwenu. Mtakapokuwa mmepata majibu, namba yangu mnayo. Masaa 24.